بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema asante sana msikilizaji mpendwa kwa kuchukua fursa hii ya kuelimika katika dini ya haki kwenye kipindi hiki cha Ilmu Yenye Manufaa. Ilmu Yenye Manufaa ni kipindi kilichotayarishwa na the QSSEA Production, the Quran and Sunnah Society of East Africa.
Hakuna masala kama haya. Hakusibu Sheikh Ibn Uthaymeen. Be wasema Ibn Uthaymeen hakusibu. Be nani? Be watu kwa kauli ya nani katika masala haya? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la khilafu, na wako kama alivyosema al-Ustadh al-Fadhil kwamba wanazuoni yako na kauli tashika. Wewe ikiwa unataka kutuita mahizbi, ita mahizbi. Jumaa tutapiga video kwa sababu ya dawa na mihadhara insha Allah tutaendelea. Liyahlika man halaka an bayin.
Kwa hiyo hukumu ya Uislamu juu ya mchawi ni kuuawa, awe mke au awe mume. Ila tunataja ya kwamba si sheria ya Kiislamu na wala si ruksa kwa Muislamu yeyote yule, mimi au wewe, kwamba umemjua mtu fulani kwamba ni mchawi kwa njia moja au nyingine, alafu ukachukua hukumu wewe kwamba hukumu yake ni kuuawa, ukanawapanga ukienda kumkatakata. Si sheria ya Kiislamu na wala si hukumu ya
Tungelijua tu maana matatu ya amin. Amin ni kuwa maana ya kwanza, Ibn al-Ambari anasema kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema maana ya kwanza watu akisema amin ina maana kuwa kadhalika yakunu, hivyo ndivyo itakavyokuwa, yani tuwe hivyo. Maana yake ni kuwa ukisema ghairil maghdubi alaihim ihdina siratal mustaqim, kuthibitisha katika njia iliyonyoka. Ghairil maghdubi alaihim sio njia ya wale waliokasirikiwa wala dhalin.
Usome vitabu vile kwa kutaka kufaidika kupata ilmu katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri. Rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana naliona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu.
Na kujifundisha kusoma. Basi alikwenda kaandika makala akaita hatari nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu asiyejua.
Umar ila rajul, Umar akamwangalia yule mzee akamwambia, ajiita ilayya tashku uquqa ibnika wa kad aqaqtahu kabla an yuiqaka. Sikiza hiyo lugha namna ilivyo. Ambia wewe umekuja kunishtakia uquqa ibnika, mtoto wako akukosea. Uquqa iko kaa, lakini sahali sahali, uquqa ibnika, na wewe kad aqaqtahu. Kuna tofauti uquqa na
Kitu kingine ni katika mikebe ya vyakula. Ushawahi kwenda mara nyingine unaona mkebe imebonyeka hivi katika vyakula. Imeonekana mikebe ikibonyeka inaleta athari kwenye, kuna ugonjwa fulani inaitwa Clostridium. Na hii Clostridium ni katika magonjwa hatari sana na hupatikana sana, mojawapo ya njia inayoletwa na haya vyakula vya mikebe ambavyo vimebonyeka tayari. Kwa hivyo chakula cha mkebe kimebonyeka.
Ta'ala fi kitabihi al-majid yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. وقال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyotangaza jana na leo baada ya muhadhara wa pili kumalizika, ya kwamba muhadhara wa sasa utakuwa ni kiini cha mihadhara yetu haya tuliyofanya ya tano katika msikiti kama huu, ambao jina la muhadhara kama huu ni daura Ya Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Mazrui rahimahullah, ambaye alikuwa ni moja katika wanazuoni ndani ya mji huu na aliwahi kuwa chief qadhi katika nchi yetu hii ya Kenya, na dai mkubwa na kazi kubwa ambao aliifanya kwa wale ambao wanaomjua si kidogo, na wale wenye kusoma vitabu vya Kiswahili watakuta kwamba vitabu vingi ametunga hukumu za sheria katika Uislamu na baadhi ya vitabu. Hatuna haja ya kumweleza, lakini napenda kutanabahisha, mwanachuoni ni mtu ambaye muhimu katika mujtamaa. Kwa nini asiwe muhimu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyanyua daraja wanazuoni katika waumini, akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwanachuoni ni mtu ambaye anapokuwa katika ulimwengu kazi yake yaonekana, na anapoondoka katika ulimwengu huwa bado iwatajika, na mema yake aliyoyafanya wakati wa uhai wake, kusomesha, kuandika, kuelimisha wake, thawabu za muendea katika maisha yake ya barzakh. Kuna Mwarabu ana shairi lake lasema, akhu lilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramin wa dhul jahli mayitun wa huwa yamshi ala athara yudhannu min al-ahya'i wa huwa adim. Mwanachuoni siku zote ni mtu ambaye yuko hai, pamoja na kwamba ashaondoka katika ulimwenguni, huwa yuko hai akitajwa, na ni katika mambo ambayo yanamfaa mwanadamu katika baada ya kuondoka ni ilmun yuntafau bihi. Hii ndiye ubora watu kama hawa, na hatutopendelea kupoteza wakati, isipokuwa sasa tutataka kusikiliza tarehe ya moja katika wanazuoni wetu ambao walikuwa ni wadaris na wenye kupeleka msikiti huu na waliofanya kazi kubwa. Tarehe yake ni muhimu kwetu sisi kuijua. Na kabla ya muhadhara kuanza, kulikuwa kuna ombi ambalo tulikuwa twamuomba Sheikh Hamad, pengine twahisi ya kwamba litakuwa ni taklifu, lakini kwa sababu ya kwamba ni kitu ambacho twakihitaji kwa mustakbal, hata kama tutamkalifisha, lakini tutarajia kwamba hautakuwa ni uzito insha Allah. Tutalisubiria jambo hili hata kama itachukua muda. Ilikuwa tutakuomba Sheikh Hamad ya kwamba muhadhara wa leo baada ya kuutoa, yani ya kwamba uandike kwa maandishi ili ya kwamba umma upate faida, kwa sababu wakati sisi katika harakati zetu tuna kijarida chetu ambao ukitoa kila siku ya Ijumaa, na katika semina kama hizi akizungumzwa mwanachuoni halafu hutoa jarida yani lake kueleza maisha yake. Ulipomzungumza Sheikh Suleiman hapa Ijumaa iliyofuata, jarida lilikuwa ni maisha Sheikh Suleiman. Na kwa hivyo tuomba Sheikh kwa hisani yako, pamoja kwamba tunatarajia kwamba huenda ikawa taklifu ya kwamba utuandikie muhadhara kama huu in writing, ili ya kwamba insha Allah baada ya daura kumalizika tuwe nao, tutaka kutoa katika jarida letu la kila Ijumaa, na ni jarida ambalo laenea mahali kingi, ili ya kwamba manake watu wamjue Sheikh Muhammad Qasim alikuwa ni nani na kazi yake, na ni mtu ambaye alikuwa ni dauru gani katika mujtamaa. Ikiwa ni taklifu tutakuomba afwan, lakini tutarajia kwamba yani ombi letu litakubaliwa. Sasa nafikiri ni wakati wake na hatuna wakati wa kupoteza, isipokuwa nurahibu bik fadilatu Sheikh, falyatafaddal mashkuran majuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumekutana hapa katika msikiti huu ambao ni msikiti mtakatifu katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawa tunawakumbuka wale ambao walipitisha umri wao katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio sababu nikaisoma ile aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika wale ambao wameamini basi kuna wale ambao wamekuwa ni wakweli kwa yale ambayo wamemwahid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahba, katika hao ni wale ambao wamesha kwenda mbele za haki. Wa minhum man yantadhir, na kuna wale ambao na wao wanangoja, hawajafika wakati wa kwenda zao kwa Mola wao, wako bado wameshikamana na yale yale ambayo ni ya haki. Wama badalu tabdila, na hawakubadilika chochote, yani walikuwa wao msimamo wao ni ule ule wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kama vile ambavyo wanaifahamu wao wenyewe. Na nilipoambiwa kuwa ninatakikana katika jumuiko hili kuzungumza juu ya Alwalid Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, hakika niliona tatizo kidogo, niliona tabu, lakini nikasema ya kuwa maadamu nimeombwa basi nijaribu kutekeleza, na nilibidi nikutane na wengi katika ndugu zangu kuwataka wanipe maalumati ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sina, kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho katika watoto wa kiume wa Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui. Na mara nyingi mimi sikuwako hapa mjini, nilikuwa nje kwa masomo na kadhalika, kama miaka 10 hivi sikuwako ndani ya mji. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yalikuwa yamefanyika hapa, mengine nilikuwa nayajua, mengine nilikuwa siyajui. Kwa hivyo ilibidi nipate pia mchango wa Sheikh Munir na ndugu zangu wengineo. Kwa hivyo nitaeleza kwa yale ambayo nayajua inshallah, na pengine ni fursa hii nimenipa ya kuwa nizidi kufanya uchunguzi kuyajua mambo mengineyo ambayo inshallah sikatai ile ombi lako la kuwa tuiandike, na iwe ni watu pengine kujua historia ya nchi yetu na vile namna ambavyo watu walijitolea katika kupigania Uislamu katika njia tofauti tofauti kama za dawa na kadhalika. Tukianzia yani kutoka kuzaliwa kwake Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, yeye alizaliwa katika mji huu, katika mitaa hii, mji wa kale, karibu na madrasa ya Maalim Said bin Ahmad. Alizaliwa hapo hapo, iko nyumba ambayo alizaliwa yeye, na kuzaliwa kwake ilikuwa ni katika mwaka wa 1912. Na baada ya kuzaliwa hapo, basi akawa ni mwenye kulelewa katika mitaa hii hii tulionayo, na babake ni Qasim bin Rashid bin Abdullah bin Nafi' al-Mazrui, na mamake Alikuwa ni mwana Khadija binti Saud al-Maamiri, na Maamiri na Mazrui wameoana sana. Kwa hivyo ni jambo la kawaida utakuta ima Maamiri anamuoa Mazrui au Mazrui anamuoa Maamiri, sababu ni watu ambao walikuwa wameshikana sana kwa ukoo na kadhalika. Yeye alizaliwa pamoja na ndugu wanne, mmoja mwanamume akiitwa Sheikh Rashid bin Qasim, na wengine wote walikuwa ni wanawake watatu, Bi Zainab, Bi Amria na Bi Fatima. Katika udogo wake au katika ujana wake alikuwa ana maradhi ya pumu, ambayo maradhi hayo hakika aliishi nayo mpaka ukubwani na mpaka kufa kwake alikuwa na maradhi hayo, japokuwa sio maradhi ambayo yalikuwa ni sababu ya mauti yake, lakini alikuwa na maradhi ya pumu ambayo yalimfanya asipate fursa ambayo vijana wengine hupata ya pengine kuingia katika michezo ya aina mbalimbali, ambayo wakati huo ilikuwa ni kawaida vijana kujishughulisha na michezo, lakini yeye kwa sababu hiyo ya ugonjwa huu wa pumu, basi ikawa hawezi yeye kushiriki katika michezo mingi. Lakini kwa upande mwingine hilo lilimsaidia yeye kuwa atakuwa akijishughulisha zaidi katika elimu. Kwa hivyo pindi wenzake walipokuwa yeye wateza, basi yeye alikuwa yuko mahali pengine na kitabu yuwasoma na yujielimisha elimu moja au nyingine. Na alisoma mpaka akasoma pia kwa ammi yake Sheikh Alamin bin Ali bin Abdullah bin Nafi al-Mazrui, ambaye utaona katika majina yao ya kuwa zile nasabu zinaungana kwa hapa Abdullah bin Nafi. Kwa hivyo alikuwa akimwita Sheikh Alamin ammi yake kwa sababu zile nasabu zao namna zilivyoshikana. Na Sheikh Alamin kwa sababu baba yao alikufa wao na wao wako katika udogo, basi yeye akawa ni mwenye kuwalea, akawalea na akawasomesha dini, na vile vile akawapeleka skuli ya Shimo la Tewa, ambao wakati huo walikuwa na masomo mpaka form 2. Yani form 2 ilikuwa mtu amefika kile kiwango cha juu kabisa. Basi ikawa atasomesha katika skuli hiyo yeye na ndugu yake na wenzake wengineo ambao walikuwa pamoja na yeye. Na alipomaliza hapo, basi ikawa ni mwenye sasa kuwa chini ya amri ya Sheikh Alamin ambaye alikuwa ndiye mlezi wake, akawa ni mwenye kumtumia mahali mbalimbali. Katika sehemu ambazo alimtumia, kwanza alikuwa ni kusomesha katika madrasa. Kulikuwa kuna madrasa ikiitwa Madrasatul Ghazal ambayo ilianzishwa, mwanzilishi wake alikuwa ni Sheikh Abdullah Ghazal, Sheikh Muhammad Ghazal ambaye alikuwa ni maarufu sana katika mji huu. Na madrasa hiyo ikawa Sheikh Alamin ataka kuipa nguvu, kwa hivyo yeye mwenyewe na wanafunzi wake, manake na huyu Sheikh Ghazal pia alikuwa ni katika wanafunzi wake, akawa ni mwenye kuiunga madrasa hiyo na kuipa nguvu, na akawa hapo atasomesha kwa muda fulani. Baadaye akapata kazi ya wakfu, basi akaingia kufanya kazi katika wakfu kama karani pale, sekretari wa wakfu. Na baada ya hapo akawa ni mwenye kutolewa katika kazi hiyo, na yeye mwenyewe Sheikh Lamin akampeleka Unguja. Kumpeleka Unguja kulikuwa na lengo kubwa sana ambalo Sheikh Lamin alikuwa amelilenga, nayo ni kuwa ende kule yeye na wenzake kujifundisha kazi ya tabe, yani kutabisha, hasa kutabisha hati za Kiarabu, kwa sababu yeye Sheikh Lamin alikuwa na nia ya kuanzisha hapa majarida ya Kiarabu Na vile vile ikawa hilo ni jambo ambalo litasaidia hata kuandikwa vitabu kwa hati ya Kiarabu, japokuwa lugha itakuwa ni ya Kiswahili. Na Sheikh Al-Amin alikuwa na himma sana katika kuikuza lugha ya Kiarabu kwa kutumia hati lugha ya Kiswahili kwa kutumia hati za Kiarabu. Haya mambo ya kutumia harufu za Kilatini za Kizungu yalikuja baadaye, lakini kabla ilikuwa hakika barua, vitabu, mawaidha, khutba zikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili lakini kwa hati za Kiarabu. Kwa hivyo Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui akawa ni mmoja katika wale ambao walipelekwa Unguja kwenda kujifundisha kazi hiyo, na akajifundisha akaijua vizuri, na alipokuwa kule akawa ameona kuwa ni fursa vile vile asome, kwa sababu huko pia kulikuwa na maulama. Mmoja katika hao ni Sheikh Abdullah Bakathir. Basi akachukua fursa hiyo pia akawa ni mwenye kujielimisha kwake, akasoma mambo tofauti tofauti kwa Sheikh Abdullah Bakathir, na ndio wakati huo ambao alifanya urafiki na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi wakati huo kwa huyo huyo Sheikh Abdullah Bakathir na kwa maulama wengineo vile vile. Basi urafiki wao taban ulidumu mpaka baadaye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi naye akataka kuja pia Mombasa kuja kusoma pia kwa Sheikh Al-Amin, na hilo ni jambo ambalo liliwafanya wazidi ule urafiki wao, kwa sababu walikuwa wameshikana pia hapa, wakawa wako pamoja kama vile ambavyo walipokuwa Unguja walikuwa pamoja. Almuhimu ni kuwa aliporudi Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui kutoka Unguja akaja hapa Mombasa, akawa amejifundisha ilmu hii ya tabah na vile vile amejifundisha ilmu nyingi kutoka kwa maulama wa kule Zanzibar. Basi akawa ni mwenye kuanza sasa kazi hiyo chini ya uongozi wa Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Katika kufanya kazi hiyo kulikuwa kuna majarida mawili muhimu sana alikuwa akiyatoa Sheikh Al-Amin, ambayo moja likiitwa Al-Islah na jarida la pili likiitwa Sahifa. Na hayo yalikuwa ni magazeti yakitolewa kila mara kama tulivyosema kwa hati ya Kiarabu, japokuwa lugha iliyokuwa ikitumika ni lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kazi hiyo ilikuwa ndio kazi ambayo aliifanya Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui katika mwanzo wa maisha yake mpaka mwishowe. Basi akawa ni mwenye kuchaguliwa kuwa kadhi. Sasa tutakuja tutaje kidogo familia yake kwa ufupi tu, kuwa yeye aliwahi kuoa wake watatu. Mke wa kwanza aliyemuoa ni binti ya Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui, bin Salma binti Al-Amin bin Ali Al-Mazrui, ambaye alipata kwake watoto wane, wawili wanaume na wawili wanawake. Katika watoto hao ni Bi Maimuna almarhuma na Munir, Sheikh Munir. Watatu akawa ni Sheikh Profesa Al-Amin Al-Mazrui, na wanne ni Bi Hafida binti Muhammad Qasim Al-Mazrui. Mke wa pili alimuoa Lamu alipokuwa kadhi wa Lamu, akiitwa Bi Khadija binti Ali, na huyu Bi Khadija alizaa naye mtoto mmoja ambaye nyote nafikiri mnamjua, naye ni Gharib, Sheikh Gharib bin Muhammad Qasim Al-Mazrui. Kisha akaoa na mke wa tatu pia akiitwa Salma binti Ali. Huyo ndiye ambaye alikuwa ni mamangu mimi na ukhti zangu ambao ni Nasiha na Laila na Sauda na Rashid. Lakini Rashid na Nasiha wao walikufa udogoni. Sisi watatu ndio ambao tumebakia mpaka leo, Hamad na Laila na Sauda. Kwa hivyo hii kwa uchache ndio familia yake ambayo tunasema ile immediate family, yani ya wakezi na watoto wake. Lakini alipofariki Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, wale waliomkalia eda ni Salma bint Alamin bin Ali Al-Mazrui na Salma binti Ali. Salma wawili walimkalia eda. Kwa hivyo hii ni Kwa upande wa familia yake. Kazi ambayo aliifanya mpaka mwisho wa maisha yake ni ya dawa, ijapokuwa ilikuwa imefungamana pia na ukadhi, kwa sababu kazi ya ukadhi ni kazi ambayo aliifanya kwa muda mrefu, na utaona ya kuwa tangu mwaka wa 1447 takriban au 46 alianza kazi hii ya ukadhi 1946, na alidumu nayo mpaka 1968. Hapo ndipo alipostaafu. Na katika wakati huo wote aliwahi kukaa kwanza Mombasa. Hapa Mombasa ilikuwa wakati huo kadhi ni Sheikh Maamun, Sheikh Maamun bin Suleiman Al-Mazrui. Kwa hivyo ikawa ni mwenye kujifundisha kazi hiyo. Wakati huo Sheikh Maamun ndio alikuwa ndiye mkubwa wake, kwa sababu yeye alikuwa ndiye ameanza kabla yake yeye. Kwa hivyo baadaye alipokuwa amefundishika ndipo alipokwenda sasa, alipopewa transfer kwenda Malindi, akawa Malindi kwa miaka miwili. Baadaye ikawa sasa ni mwenye kupelekwa Lamu, ambako Lamu pia akawekwa kule kwa miaka miwili. Alipokuwa Lamu hapo alipata fursa tena ya kusoma zaidi. Alikuwa kuna maulama wakubwa wakubwa kama kina Sheikh Muhammad Al-Maawi, alim maarufu sana, ambaye alikwenda kwake na akasoma baadhi ya fan. Huyu bwana alikuwa ametaamak sana katika fani hasa za lugha ya Kiarabu, japokuwa ilikuwa si hiyo tu katika fani alizokuwa akizijua, lakini alikuwa na fani nyinginezo chungu nzima. Kwa hivyo akaenda akajifundisha kwake baadhi ya mambo. Kisha aliporudi tena Malindi, sasa ndio alikaa kwa muda mrefu katika mji wa Malindi. Takriban alikaa hapo kwa miaka 10. Katika wakati huo ilikuwa Chief Qadhi ni Said Ali Badawi, Al-Habib Said Ali Badawi, ambaye alikuwa yeye ni Chief Qadhi kwa muda fulani mpaka 1952, mwaka wa 1952. Ilipofika mwaka huo yeye alistaafu au alijiuzulu, maana alikuwa katika umri mdogo bado, lakini alikuwa kwa sababu zake mwenyewe ilibidi ajiuzulu. Sasa alipojiuzulu kukawa hakuna chief kadhi kwa muda wa miaka 10, yani kutoka hapo 1952 mpaka 1963. Lakini kwa sababu ya umahiri wake Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, ikawa yeye atafanywa kuwa ni supervisor wa makadhi wote walikuwa katika Kenya wakati huo. Basi akawa yeye ndiye supervisor wao, japokuwa yeye ni kadhi tu, hajakuwa chief kadhi mpaka Kenya kupata uhuru, ndipo alipofanywa kuwa ni chief kadhi wa kwanza baada ya Kenya kupata uhuru 1963, ndio naye akawa appointed, yani officially rasmi, kuwa yeye ni chief kadhi wa Kenya. Baada ya kupewa chief kadhi, kama ilibidi aje Mombasa, na hapa Mombasa akawa yuaifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa, na ilikuwa pengine ni mara ya kwanza kupatikana chief kadhi ambaye ataweza kuwasiliana kwa lugha zote, kwa sababu machifu kadhi waliopita walikuwa kweli wanajua Kiarabu vizuri, wanajua Kiswahili vizuri, lakini hawakuwa wakijua Kiingereza. Yeye ndio chief kadhi wa kwanza ambaye alikuwa ana uweza huo. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo liliwapendeza sana serikali, kwa kuwa wamepata chief kadhi ambaye anaweza kuzungumza na majudges, anaweza kuzungumza na wakubwa wa serikali kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu ilikuwa ndio official language ambayo ilikuwa ikitumika. Lakini hakudumu sana katika kazi hiyo kwa sababu alipata maradhi ya mato. Alipopata maradhi ya mato, basi akaomba kuwa yeye astaafu kwa sababu ya maradhi hayo.
Na pia ilikuwa ni fursa kwake yeye kuwa aweze kufanya sasa kazi ya dawa. Kwa hivyo serikali ikawa haina budi isipokuwa wamruhusu kustaafu, na ikawa vile vile kwake yeye ni fursa ya kuanza sasa kufanya kazi ya dawa mpaka kufa kwake. Katika kazi zake za dawa, alipokufa Sheikh Al-Amin almarhum, Sheikh Muhammad ndiye ambaye alishika kazi yake katika kusomesha madarasa yake. Na Sheikh Al-Amin kama mnavyojua alikufa katika mwaka wa 1947. Kwa hivyo hapo ikawa msikiti huu ambao tuko ndani sasa, darasa zote za Sheikh Al-Amin akawa atazishika yeye na nduguye pia Sheikh Rashid bin Qasim Al-Mazrui. Kama Sheikh Rashid alikuwa ndiye mtu ambaye alikuwa wakishirikiana pamoja katika hii dawa, japokuwa yeye Sheikh Rashid alikuwa mgonjwa, na baadaye ugonjwa wake ulizidi, alipata maradhi ya kensa, na juu ya kuwa Sheikh Muhammad alikwenda naye mbio sana kutafuta matibabu kila mahali, lakini mwishowe alifariki wakati yeye alipokuwa ni kadhi wa Malindi, na akazikwa katika maziara ya msikiti wa Ijumaa pale Malindi. Lakini ilikuwa Sheikh Rashid hakika ni katika wanavyuoni ambao walikuwa sambamba yeye na Sheikh Muhammad, na walikuwa wakipendana sana, na walikuwa wakishirikiana katika dawa yale yale ambayo alikuwa ameshikamana nayo Sheikh Al-Amin na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, ndio mambo ambayo alikuwa ameshikamana nayo vile vile Sheikh Rashid bin Qasim Al-Mazrui. Naam. Naam. Alistaafu mwaka wa 1968 ndipo serikali walipo mpa ruksa kustaafu. Naam. 68. Naam. Katika kazi zake za dawa taban hazikuishia tu kwenye madarasa, lakini alikuwa pia vile vile akijitahidi katika kuandika vitabu. Vitabu vyake mashuhuri sana ni maisha ya makhalifa wane, yani Abu Bakar as-Siddiq, vile vile akaandika kitabu cha Al-Faruq Umar, kisha Al-Imam Ali, na mwisho Dhunnurain Uthman. Sasa watu pengine wauliza kwa nini asianze kuandika pengine maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao sana watu wakusoma mambo ya sera kuanzia hapo. Ni kwa sababu ya kuwa alikuwa ana mawasiliano yeye na sahibi yake mkubwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, na akajua ya kuwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ameandika kitabu juu ya maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akaona hakuna haja ya kuandika yale yale ambayo ameandika Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kwa hivyo akaona yeye aendelee na kuandika sasa juu ya yule aliyeshika baada ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam ni Khalifa Abu Bakar, kisha baada yake yeye akashika Saidna Umar, baada yake yeye akashika Saidna Ali, na baada yake yeye akashika Saidna Uthman. Na katika mambo ambayo utaona namna gani walikuwa wakishirikiana mashekhe hawa wawili ni kuwa baadaye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi akaja kaandika maisha ya Saidna Al-Hasan, kwa kuamini ya kuwa kuna baadhi ya watu wasema kuwa pia Saidna Al-Hasan anaingia pia katika ule muda wa Al-Khulafa Ar-Rashidun, kwa sababu japokuwa alishika kwa muda mchache sana, miezi tu fulani, baadaye akamwatia ukhalifa Saidna Muawiya. Kwa hivyo katika ule muda ambao alikuwako, basi ndio imetimia wale makhalifa ambao walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatabiri ya kuwa kutakuwa na hao al-Khulafa ar-Rashidun ambao waliishia katika Saidna al-Hasan kwa itikadi ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kwa hivyo yeye alikamilisha pale mahali ambapo alikuwa amesimama Sheikh Muhammad. Sasa katika vitabu vyake hivi vinne, kitabu ambacho kilileta kidogo watu kutofahamu sui tafahum Ilikuwa ni kitabu cha Imam Ali, kwa sababu kitabu cha Imam Ali ilibidi Sheikh Muhammad ataje nasabu yake na ataje vile vile kizazi chake. Na katika kutaja kizazi chake hapo kuliingia masala ya usharifu. Sharifu nani, na aweza kuwa sharifu kwa kujinasibisha na nani? Na kama mnavyojua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzaa watu kiume ambao walizaa, yani hakupata yeye wajukuu kwa kupitia watoto wa kiume. Wajukuu zake watokamana na watoto wake wa kike. Sasa ilikuja hapo mjadala ya kuwa je, usharifu uko? Manake watu ambao wanajiita wao kuwa ni masharifu. Ye hakupinga habari ya kuwa masharifu wako watu ambao wanajiita masharifu, wako watu ambao wana nasabu ya mwana Fatima radhiallahu anha kutokamana na Sayyidina Ali bin Abi Talib, na hao pengine ndio watu ambao wanajiita masharifu na kuonekana ya kuwa wao ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna kizazi cha kupitia watoto wa kiume. Kwa hivyo utaona nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikwenda ile mbele, iliishia pale pale kwake yeye tu. Hakuna mtu ambaye asema nasabu yake ienda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali itaishia kwa Fatima au itaishia kwa Sayyidina Ali. Lakini Sheikh Muhammad pia aliona ni fursa hapa kuwanabihisha Waislamu juu ya matatizo ya watu ambao huweza wakatumia vibaya huu usharifu. Hakusema ya kuwa masharifu ni wabaya, wala hakuwataja masharifu kwa vibaya, lakini kuna watu ambao hutumia ule usharifu. Yawezekana wengine kweli ni masharifu, yawezekana pengine si masharifu, lakini wanatumia ule usharifu kwa kutaka kuwapoteza Waislamu. Na nitawapa mifano. Mifano ni kama wale watu ambao walikuwa kenda bara wakisema ya kuwa sisi ni masharifu, kwa hivyo sisi tuna uweza ambao watu wengine hawana. Wakawa wanajijenga kiuchumi na kadhalika, kwa watu kuamini ya kuwa wao maadamu ni masharifu basi wana karama na wana hivi wana hivi wana hivi, na hili ni jambo ambalo lilikuwa likitumika vibaya katika sehemu mbalimbali. Lakini maovu zaidi ilikuwa kuna baadhi ya watu ambao hufanya machafu haswa kwa jina la usharifu. Kama kuna baadhi yao ambao walikuwa wakisema ya kuwa miili ya masharifu haingii motoni, kwa hivyo mwanamke yeyote yule ambaye atalala na sharifu, basi hata kama ni katika kitendo cha zina, basi yeye yuko min alfaizin, yani atafuzu tu yeye, hana matatizo yoyote, haingii motoni. Haya ni katika mambo ambayo kwa bahati mbaya yalikuwa yakitumiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakijiita ni masharifu. Kwa hivyo mambo kama haya aliyapiga vita kweli kweli Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, pamoja na kuwa alikuwa na marafiki wengi katika masharifu. In fact, naweza kusema kuna baadhi ya masharifu walimletea ujumbe wa kumpa pongezi kwa maneno yake, kwa sababu ya kuwa walikuwa wao waona ni kweli mambo yale yalikuwa yakifanyika. Lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya masharifu ambao walipiga vita. Na yeye alikuwa akizungumza maneno ambayo ni ya haki, ya kuambia watu ya kuwa wasiutumie vibaya. Hii mtu anapojinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akatumia ile kama fursa ya kufanya machafu, basi huwa hakika ni kuwa ameiteza ile nasabu na maanake ameuteza hata ule usharifu wenyewe, umefanya ule usharifu ule uonekane ya kuwa ni mbaya, na hali ya kuwa si mbaya, hali ya kuwa usharifu ni kitu kitukufu, ni kitu kitukufu, ni kitu ambacho yataka kitukuzwe na kionekane ya kuwa ni watu ambao kweli watokamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wana tabia nzuri, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutokudanganya watu na kutokufanya mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kitabu hichi kilileta msukosuko mkubwa, na kuna baadhi ya watu ambao waliandika vitabu kama kujaribu kukitolea makosa, na lakini wanafunzi wa Sheikh Muhammad wakasimama kidete katika kukitetea kitabu kile ambacho napendelea inshallah mkitafute kama hujawahi kukisoma na ukisome na uone yale yaliyoandikwa ndani. Hakuna mtu yeyote aliyetajwa kwa vibaya jina la mtu ambao, lakini alitaja wale ambao wanatumia usharifu kwa kufanya maasia, kwa kufanya mambo mengineyo ya kibinafsi, ya kujijenga kibinafsi kwa jina la kutumia usharifu. Kwa hivyo kitabu chenyewe hakika mimi naweza kusema chatetea usharifu, chatetea usharifu na kusafisha usharifu kuwa usionekane kuwa ni kitu ambacho kina ndani yake uchafu au ubaya ambao utatumiwa kwa jina hilo. Alikataa jambo hilo kabisa kabisa. Tukiendelea ni kuwa Sheikh Muhammad alikuwa na misimamo yake katika dawa, na misimamo yake ilikuwa ni misimamo ya sunna na kukataa shirki. Na mambo ya shirki yalikuwa yameenea, watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia uchawi, kupitia mambo ya majini, kupitia mambo ya ramli haya, mambo ya kuangalilia, yote haya yalikuwa ni mambo ambayo yameenea sana, na yameenea si kwa awamu bali kwa mashekhe pia. Bahati mbaya mashekhe walikuwa wakiyatumia mambo haya katika mambo ya shirki, mambo ya kuangalilia, mambo ya kupiga ramli. Hata watu walikuwa hawendi kuoa isipokuwa kwanza waende kwa mashekhe fulani, wafungue vitabu, waangalie, je, jina lako wewe itwaje na mke huyo atakayemwoa aitwaje? Basi mambo mazuri hapa, nasema kitabu mambo mazuri, waweza kumuoa wewe mtu huyo. Na wengine wakiambiwa ya kuwa la, mambo si mazuri, kwa hivyo wewe mwepuke huyo mke. Hata wakati mmoja ambiwa shekhe mmoja aliwahi kumwambia bwana harusi ambaye mwenyewe ajitayarisha kwa ndoa, basi ikasadifu yule mkewe ndio amekwenda mbele kwa yule shekhe. Basi akafungua kitabu pale akaangalia majina yale nini, basi ikiwa imeandikwa yakunu sururun wa ijtimaun, imeandikwa itakuwa ni furaha na vile vile tangamano zuri. Lakini akafahamu vibaya yule shekhe yale maneno, alikuwa elimu yake iko chini. Akamwambia kuna balaa hapa, hapa kunataja mambo ya sururu na jitimai. Sururu ni ile kufungulia kaburi ile, na jitimai ni msiba. Kwa hivyo naona mimi afadhali msioane na huyu bwana. Sasa bwana harusi yule mara ambiwa harusi hakuna tena. Kwa nini? Asema kuna shekhe huko anakwenda kuangalia kitabu, basi amesema kuwa ndoa haitakuwa nzuri, kutakuwa na msiba na mambo ya makaburi na hivi. Basi akataka yeye kumjua huyo shekhe ni nani. Basi akaenda akamwambia, haya nifungulie hapo mahali palipoandikwa maneno haya. Basi akamfungulia akamwambia, msione maneno yangu mimi ninayatunga hii hapa. Yakunu sururun wa jitimau. Wajua sururu Sururu ile kufukulia makaburi, na jitimai ni msiba. Akamwambia basi mambo yameandikwa kwenye kitabu, si mimi, msimsikilizie kama mimi. Yule akarudi kueleza kwa yule bwana hata kile kitabu hata hakifahamu yeye. Manake sururu ni furaha, ijtimaa, tangamano zuri. Hatusemi kama yalikuwa ni maneno ya sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadhaba almunajjamuna walau sadaqu, yani wamesema uongo wale wenye kupiga ramli, hata kama yale maneno yamesadifu kwa ni kweli, hawajui, ni urongo mtupu. Kwa hivyo kisha kuambia ya kuwa sivyo hivyo mlivyofikiria nini, lakini yule binti yule akasema la, yule mtu apiga ramli siku zote hizo watu wamjua ni hodari na hivi na nini, kisha vipi mimi sitofuata maneno yake. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui alikuwa akiyapiga vita, na alikuwa akionyesha ya kuwa haya ni mambo ya ghaib ambayo hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu yeyote ambaye aitakidi ya kuwa kuna watu ambao wanajua ghaibu, basi hiyo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya inasema kul la ya'lamu al-ghaiba, sema hakuna ajuaye ghaibu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vipi wewe utakuja kudai na wewe wajua ghaibu? Wale ambao wanapigania mambo kama haya sema lakini si manabii walikuwa wakiambia watu mambo ya ghaibu. Wale walikuwa wakipewa wahi, na wewe pia wapewa wahi. Wewe pia ambaye ushika kile kitabu chako, wewe pia wapewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wahi ulikatika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Yani Mwenyezi Mungu akiwataja wenye kuamini, na anataja wale ambao wanaamini yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama unzila min qablika, na yale ambayo yameteremshwa kabla yako wewe, hakuna wama unzila ba'daka. Na haya ni mambo ambayo kwa bahati mbaya kuna watu hufanya hizi SMS hizo wakapelekea watu ya kuwa sijui utafikiri na wao wameteremshiwa wahi kuwa hiki kitu hichi basi ukimpelekea sijui mtu fulani basi wewe utapatikana na hivi na hivi na mambo mazuri, na ikiwa hukufanya tahadhari, ikiwa hukufanya utapatikana na kadha na kadha na kadha katika mambo mabaya. Upata wapi wahi wewe bwana ambayo hatawapelekea watu message kama hizi? Tahadharini na message kama hizi. Ni nafikiri mimi huwa ni aina ya biashara yaendelea ya hawa watu wa simu, pengine kupata pesa zaidi na zaidi, kwa sababu atakwambia wapelekee watu sita, na yule naye atakayepata mwingine apelekee watu sita, ikitahamaki ule ujumbe ule ushapita watu milioni 1. Pesa ngapi hizo? Hebu hisabuni, huwa pesa nyingi sana hizo, watu washazipata. Sisi huku tudanganyana, tuambiana kuwa usipofanya wewe utapatikana na hivi, ukifanya utapatikana na hivi, na ni mambo ambayo hakika hayana msingi, na ni mambo ambayo kama kwamba watu wanapewa wahi, na wahi ulikatika baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu kilichowaliza masahaba ridwanullah alaihim baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wahi ulikuwa umekatika. Kwa hivyo hakuna mtu leo ambaye atadai ya kuwa na yeye pia ampatiwa wahi, hakuna kitu kama hicho. Sheikh Muhammad katika bidii aliyokuwa nayo katika kupigania sunna na kuyapinga mambo ya shirki, ni haya mambo ambayo hufanywa vile vile kila mwaka, kuzungusha ng'ombe katika miji na watu kuitakidi ya kuwa ile ni sadaka ya wazee. Sasa ile sadaka ya wazee huwa kuna undani pale, huwa yale matatizo yanayotokea ikiwa ni magonjwa au kumekosekana mvua au nini, wao waamini ya kuwa kuna wazee huko ndio wayazuia yale mambo yasipatikane. Kwa hivyo mpaka wapelekewe sadaka huko. Basi pale ndo watu kutoka na ng'ombe kukazungushwa kwenye mji na kadhalika, kisha ni ng'ombe yule akitindwa, basi waamini ni sadaka hao wazee, wapelekewa wazee. Tumewapelekea wazee, wao wataita majina mazuri mazuri, wataita sadaka, tumepeleka sadaka, tumepeleka hitima, tumepelekea hitima wazee bwana. Mambo yanakuwa magumu bwana, watu hawataki tena kupelekea hitima wazee. Sasa nini? Waamini kuwa hao wazee huko ndio wapelekao mambo, si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akipelekewa hizo khitma na hivyo basi ndio mambo watakufurahi, basi mambo ndio yataendelea kuweko. Basi mvua tena itanyesha, mambo maradhi yataondoka na kadhalika na kadhalika. Haya ni mambo ya shirki ambayo hayana asli ya Kiislamu. Mambo ambayo yana asli, kukikosekana mvua watu huswali salatul istisqa. Kuna swala maalum ambayo ni sunna kubwa, watu huswali swala hiyo basi, na watu walikuwa kiswali kutoka wakati wa masahaba radhiallahu anhu, kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa masahaba, na ilikuwa mara nyingi ikifaulu na mvua ikinyesha. Kwa hivyo wakati mmoja yeye alipokuwa ni kadhi wa Malindi, na ikawa haya mambo ya shirki yameenea, na ikawa ng'ombe azungushwa namna moja katika mji wa Malindi, mvua hainyeshi. Sasa yeye akaita wale ambao ni wanafunzi wake na nini, wakafanya kampeni kuswaliwe salatul istisqa. Mahali watakaposwali ni wapi? Ikawa wakati huo hakuna mahali isipokuwa kwenye ufuo wa bahari. Kwa hivyo wakachagua wale wakati ambao maji yatakuwa yamekupwa, na watu wakashikizana kule baharini ili kwenda kuswali swala hiyo, salatul istisqa. Ilikuwa ni jambo geni kwa watu wa Malindi, kwa sababu watu hawaijui salatul istisqa, waijua imo katika vitabu, lakini hakutokea mtu ambaye aliwahi kuiswalisha swala hiyo. Hata watu wengine wakawa hawajui vile inavyoswaliwa. Kwa hivyo yeye akawa ni mwenye kuongoza Waislamu, wakenda wakaswali swala hiyo. Wazungu ambao wakati huo ilikuwa ni wakati wa ukoloni, wazungu waliposikia kutakuwa na swala ya kuomba mvua, na wao walikuwa wameadhibika sana kwa kukosekana mvua. Wazungu wote wakashuka baharini kule kuja kutizama swala hiyo yaswaliwa vipi. Na hao wenye kuzungusha ng'ombe nao wakaja na ng'ombe wao mpaka pale, na wao wakaja na wao pia kuja kutizama, tuone na wao kama hiyo mvua itanyesha, hebu tuone. Basi walipokuwa waswali swala ile, Allahu akbar, hapo hapo mawingu yalikusanyika, hapo hapo mvua ikateremka.
Mpaka wale wazungu wale wakakimbia mbio kwenye magari yao, wakawapiga honi kwa furaha, kwa sababu ile furaha ya kuwa swala ile kumbe ni swala ambayo ina nguvu za aina ile. Wakatahayari taharuki kubwa wale watu wa kuzungusha ng'ombe wale, wakarudi na ng'ombe wao na khizaya kubwa imewafuata. Kwa hivyo hivi ndivyo namna ambavyo Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui alikuwa akipigania sunna na akipigania mambo ya sunna na akipingana na mambo ya shirk. Katika juhudi ambazo alikuwa nazo Malindi ni zile ambazo leo umesikia madrasa Tauhid, secondary school ya Tauhid, msikiti wa Tauhid. Hawa ni wanafunzi wake. Huyu ni Sheikh Abubakar Mas'ud ambaye ni katika wanafunzi wake, ambaye asema tulikuwa tukisomeshwa na Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui kitabu cha Tauhid ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika msikiti wa Sheikh Nasr. Sasa wakawa yale ambayo alikuwa akiwasomesha yakawaingia kweli kweli, ndio wao walianzisha hii haraka ya Tauhid. Baadaye kukawa na chama cha Tauhid, kukawa na madrasa ya Tauhid, kukawa na msikiti wa Tauhid, kukawa na skuli primary school ya Tauhid, na leo kuna na skuli secondary school vile vile ya Tauhid. Ni katika zile manake juhudi ambazo zilifanywa na wanafunzi wake ambao walisoma kwake. Lakini wanafunzi wake si yeye tu Sheikh Abubakar Mas'ud peke yake, bali kwa wengineo vile vile ambao walishirikiana na yeye Sheikh Abubakar Mas'ud katika haraka hii. Katika mambo vile vile ambayo alikuwa ameshikamana nayo ni katika kujaribu kuwazindua ndugu zake Waislamu katika mambo tofauti tofauti ambayo yahusiana na maisha yao ya kila siku. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa kwa mashekhe wengine limepungua. Hatusemi ya kuwa ilikuwa hakuna, lakini lilikuwa limepungua kwa sababu kulikuwako juhudi zikifanywa katika kutaka kuwapotosha Waislamu katika sheria zao, kama sheria za ndoa na talaka na mirathi. Kwa hivyo yeye alijitokeza wazi wazi kupingana na serikali, japokuwa hilo ni jambo ambalo lilikuwa kwake yeye laonekana ya kuwa ni wanaita nini kizungu, wana maneno ambayo wanatumia manake kuonesha manake kuwa lapingana na ile kazi yako, lakini halikumzuia hilo. Kwa hivyo walipotoa wakati wa Njonjo alipokuwa ni Attorney General sheria ambazo zilikuwa zapingana na Uislamu, na wakataka sheria hizo sasa ziwatanganye watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wana sheria moja ya ndoa na talaka. Akapinga kwelikweli, akasimama kidete kuzipinga sheria hizo, na kukafanya maandamano mbalimbali katika miji ya Kiislamu kuzipinga sheria hizo, na mwishowe zikawa shelved. Hivi sasa kuna mipango tena ya kurudisha. Hivi sasa kuna sheria tena imetengezwa nyingine ya mambo hayo hayo, na Waislamu ni lazima wasimame wima kuzikataa maadamu sheria hizo zataka kutanganywa waliomo na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sababu lengo hasa ni kutaka kuziondosha sheria za Kiislamu, lakini wao hujifanya kama kwamba basi tumeangalia mambo ya Waislamu pia tumetia hata baadhi ya mambo ya Waislamu, tumeruhusu sijui Waislamu pia kuoa mke zaidi ya mmoja, sijui tumeruhusu hivi, lakini sisi sheria si wao wanaturuhusu. Haya, hizi ni sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayeruhusu. Kwa hivyo wanaposema kwa wao wameruhusu, hiyo ni jambo ambalo linaenda kinyume tayari, moja kwa moja linaenda kinyume na sheria ya Kiislamu. Waseme tu Waislamu waruhusiwe kufuata sheria yao basi. Wao wanayo sheria yao tayari. Kwa hivyo wasiingiliwe katika sheria yao, bali ambao hawana sheria waekewe, ikiwa ni wake wataka wake 12, wake 20, watakao waweke. Lakini wasitusumbue sisi Waislamu kila siku kuwa tuna lazima sheria iwe moja ya watu wote. Haiwezekani. Maanake sisi sheria yetu tutakoma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sheria ya mirathi pia ni hivyo hivyo. Basi tuingilie kabisa katika mambo kama haya, bali sisi hamu yetu ni kwa kuwa sasa alhamdulillah tumeanza kuwa na benki za Kiislamu, basi hata katika masala ya finance tuna sheria zetu za Kiislamu. Masala ya insurance kuna takaful sasa alhamdulillah imeanzishwa katika Kenya.
Basi pia katika mambo hayo kama hayo ambayo yako mambo ambayo yanahusiana na takaful, namna gani tuweza sisi kusaidiana katika mambo yale ambayo yanatupata ya misiba. Mtu ameingiliwa moto katika nyumba yake, amepatikana na msiba wa madeni na kadhalika na hivi. Basi Kiislamu kuna sheria za Kiislamu ambazo zaweza zikafuatwa na zikaondosha matatizo kama hayo. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo kama haya yanafanyika leo katika nchi yetu hii, lakini yangekuwa uzuri pia yakawa captured katika katiba ambayo hivi sasa katiba ya Kenya alhamdulillah imepiga hatua kubwa sana ukifananisha na katiba nyinginezo mahali ambako Waislamu si aghlabia. Maana hapa Kenya Waislamu si aghlabia, Waislamu wao ni aqallia, wao ni minority. Lakini juu ya kuwa ni minority, yale mambo ambayo yametajwa katika katiba ya kutilia nguvu Uislamu ni nadra kuyapata katika katiba nyinginezo. Nenda katika nchi yoyote nyingineyo ambayo Waislamu, bali kuna nchi ambazo Waislamu ni aghlabia kama Tanzania na Ethiopia na kwingineko, lakini ukitizama zile katiba zao utaziona hakika zimewalemea sana Waislamu, na pengine tamko la Uislamu hutoliona ndani yake. Yote nini? Ni kwa sababu ya kuwa hapa maulama walifanya juhudi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu azikuze juhudi hizo na ziendelee, ili tuzidi kupata na mingineyo ambayo ni haki yetu tuwe nayo na ambayo yatatusaidia katika kuishi katika majumba yetu, katika kazi zetu kama Waislamu. Naam. Naam. Naam, wameleta pia ndoa hiyo ya come we stay, na haya yakipitishwa basi tusifikiri ya kuwa yatawapata tu Waislamu, wasio kwa Waislamu, bali hata Waislamu pia yatawapata. Manake hizo ni kanuni ambazo ni sheria ambazo zapingana moja kwa moja na sheria ya Kiislamu, na ni juu yetu hakika tupinge, japokuwa sisi tutasema pia ya kuwa Waislamu pia yataka wafanye bidii waishi Kiislamu, kwa sababu kwa bahati mbaya utakuta leo watu ambao wanaishi kindia ambazo si Kiislamu. Tumekwenda katika vijiji mbalimbali huku Kaloleni na wapi ndani ndani, ukenda hata huku pande za Kinango na kwingineko, Waislamu ni wengi sana, lakini vile wanavyoishi subhanallah, ni maisha manake ambayo si Kiislamu kabisa kabisa. Na alhamdulillah kuna vijana na wasichana, Mwenyezi Mungu awazidishie, ambao wana ghera ya dini yao, ambao huenda kule kufanya dawa, na hawafanyi dawa tu ya maneno, lakini ya vitendo vile vile. Tumewahi kwenda kwa mfano huku pande za Kaloleni tukaozesha watu 100, watu ambao waishi tu hivi hivi, wamekaa waishi hivi hivi. Wengine wanasema ya kuwa hawajapata pesa za mahari, kwa hivyo wazee wamesema ya kuwa hawawezi kutoa ruhusa binti yao kuolewa mpaka kupatikane mahari. Sasa wameishi, wamepata watoto, wengine wamejukuu, wangoja wapate pesa za mahari ndio kaoane. Fikiria. Na Waislamu kina Ali na Hamadi na basi ikawa hawa mandugu zetu na vile vile madada zetu alhamdulillah wamejitolea gharama mpaka hizo ambazo zitatakikana, mpaka kufanya walima nini wakafanya, ndio ikawaweza tukaweza kuwaozesha watu hao. Kwa hivyo hii nataka inshallah iwe ni mambo ambayo yataendelea kufanywa, kwa sababu hakika watu wengi wanaishi katika nini hiyo, katika ujinga. Hapo Mariakani alhamdulillah sasa kuna haraka kubwa Mariakani inafanywa, lakini kabla ya kutokea haraka hizo ilikuwa utaona msichana wa Kiislamu haswali. Ukimuuliza wewe huswali kwa nini? Wajua mimi sijaolewa. Sasa kuna alaka gani baina ya kuolewa na kuswali? Asema ya kuwa wajua akiwa hajaolewa sasa atakuwa yeye wazini, atakuwa wazini, kwa hivyo atakuwa ile swala yake haina maana yoyote. Lakini hapo atakapoolewa basi sasa ndio atakuzini, ataanza kuswali. Unajua fikra hizi ambazo ziko za kijinga sana sana, na kuna baadhi ya watu pengine ambao wamekwenda kule na hawakufanya kazi yao ambayo itakikana ya dawa, lakini yatakikana watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mwamko Kwenda kufanya kazi ya dawa katika sehemu kama hizo. Tukiendelea na maisha ya Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, katika mambo vile vile ambayo aliona ya kuwa awape mwamko wenzake ni masala tofauti tofauti, kama masala ya kisayansi. Masala ya kisayansi ambayo yalikuwa watu wakifikiria ya kuwa yapingana na Uislamu, basi yeye akawa akionyesha kuwa baadhi ya mambo yale hakika hayapingani na Uislamu. Tabani yako ambayo yapingana na Uislamu, na mengi yale ni theoretical, kama yale ambayo yalikuja na Darwin ya kusema ya kuwa mwanadamu atokamana na manyani. Ile ilikuwa hakika ni njama za kuwafanya ya kuwa kuna baadhi ya watu wao wametoka katika unyani mbele, kwa hivyo wao wameendelea zaidi, na wao waweza kuwabagua wale ambao wao bado wametoka katika unyani hivi juzi na jana. Ilikuwa ni njama za aina hiyo. Kwa hivyo mambo kama haya yamepingwa hata na Wakristo. Lakini kuna mengi mengineyo ya kisayansi ambayo yalingana na Uislamu, hayapingani na Uislamu. Kuna baadhi ya watu kwa mfano walikuwa wakitakidi ya kuwa hii ardhi ni flat, na hata kutolea pengine aya za Qur'ani ambazo wao wamezifahamu vibaya, lakini ikawa Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui aonyesha ya kuwa la, ardhi ni mviringo, bali ziko na aya ambazo hasa zathibitisha ya kuwa ardhi ni mviringo, kama ile aya isemayo yukawiru al-laila ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-layli. Siko aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa Mwenyezi Mungu huuzungusha ule usiku juu ya mchana na kauzungusha mchana juu ya usiku. Kwa hivyo kuzungusha huku ni kwa sababu hii ardhi yenyewe iko ni mviringo, ndio sababu ikawa kuna tokea hayo. Akazungumza vile vile juu ya masala ya watu kwenda mwezini kwa si jambo la ajabu, kwa sababu jambo hilo halipingani na Uislamu. Maanake kuna baadhi ya mashekhe walikuwa wakiamini kweli kweli kuwa mtu kwenda mwezini haiwezekani bwana, kwenda aje bwana kule mbinguni, waona nguvu za kwenda mbinguni bwana, hivyo watakuwa basi wakawa watatumia kila aina ya dalili ambazo haziko katika dini hakika, ambazo hazipingani na Qur'ani wala na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa watu waweze kwenda mwezini. Kwa hivyo katika makala aliyowahi kuandika ni kwenda mwezini. Aliwahi vile vile kuandika makala juu ya kuzuia kizazi, birth control, ambapo kuna wengine walikuwa wakiamini ni mauaji au ni shirki, lakini akajaribu kueleza watu kuwa hiyo si shirki wala si mauaji, bali ni kitu ambacho kilikuwa kikifanywa pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chaitwa azl. Azl yani ni kuzuia maji ya mwanamume yasifike katika uzao wa mwanamke, kwa namna ya kutaka kuzuia maanake mtu asipate watoto. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alijua kuwa baadhi ya masahaba wanafanya kitendo cha azl na hakuzuia, hakuzuia Waislamu wala hakuharamisha. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo aliwahi kuyafanya. Na alikuwa akiwahimiza sana watu wafanye vile vile ibadat taamulia, wasijishughulishe tu na ibadat shaaria. Nini hii ibadat shaaria na ibadat taamulia? Ibadat taamulia ni kuamiliana na watu na vile vile kusaidia watu kwa mambo tofauti tofauti. Leo tunajua sisi ya kuwa mujtamaa wetu uko nyuma kiasi fulani kwa sababu ya kukosa walimu. Walimu wa shule hizi imebidi sisi leo tutegemee walimu ambao si Waislamu, ambao walimu hao wanasababisha kupotolewa mara nyingine dini yetu. Maanake wengine wanatukana mara nyingine Uislamu, pengine kwa kujua au pengine kwa kutojua. Na imekuwa mara nyingine hata hili somo la IRE ambalo limewekwa kwa maslaha yetu sisi Waislamu, Islamic Religious Education, inabidi somo hili lisomeshwe na Wakristo, kwa sababu ya kukosekana walimu ambao waweza kulisomesha somo hilo. Kwa hivyo yeye Sheikh Muhammad, na pia hii ilikuwa ni kazi ya Sheikh Al-Amin kutoka kabla yake yeye, wakihimiza sana watu kushikamana na hizi kazi ambazo ni ibadat taamulia, ambazo za kusaidia Uislamu, ikiwa ni madaktari tuwe na madaktari wa kutosha, ikiwa ni manasi tuwe na manasi wa kutosha, ikiwa ni mainjinia tuwe na mainjinia wa kutosha, ikiwa ni watu ambao hata wana ujuzi wa mambo mengineyo mbalimbali, mageologist nini, tuwe sisi Waislamu pia tuko mbele katika elimu hizo. Tusiwategemee wasiokuwa Waislamu katika mambo ambayo sisi wenyewe twaweza kuyafanya. Leo utaona hizi serikali za zaitwaje za ukaguzi, ugatuzi serikali za ugatuzi katika miji ya Waislamu, Mandera, Wajir, Mombasa, Lamu, Malindi. Sasa hivi sasa watu wana fursa kazi nyingi kupatiwa wale wenyeji wa pale, lakini je, wako wenye ujuzi? Haya ndio mambo ambayo kina Sheikh Lamin walikuwa wakipiga kelele sana. Aliwahi wakati mmoja kupita mahali akamuona mtu yule wa kufagia yule misingi, wa kusukuma maji machafu yale katika msingi, ameshafanya kazi yake, kisha ametoa kitabu yuakisoma na kujifundisha kusoma. Basi alikwenda kaandika makala akaita hatari nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu asiyejua, ukitembea wewe alfajiri utaona wanawake na mabuibui yao ndio ambao wanafagia mji huu, ndio ambao wanasukuma maji machafu kwenye misingi, ndio ambao wanafanya hivi wanafanya hivi. Ilikuwa ni tanabuhi, alikuwa ajaribu kutupa ya kuwa tujitahidi katika elimu hizi, taamulat, ibadat taamulia, Tufikirie ya kuwa hizi ni ibada pia. Ikiwa wewe wajifundisha udaktari ili usaidie umma wako, wajifundisha wewe ualimu ili usaidie umma wako, wajifundisha wewe kazi za engineering kusaidia umma wako, basi zote hizi ni ibadat taamulia. Kwa hivyo ibadat hizi ibada nyingine za kuswali na kufunga na kusoma Qur'ani pia ni ibada muhimu sana ambazo zinajenga imani yetu, zinajenga roho yetu na kadhalika, na ni lazima tushikamane nazo vile vile, lakini tusione kuwa ibada ni hizi tu. Na kama kuna kile kisa cha Ibn Abbas radhiallahu anhu, alikuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya itikaf. Basi mara ikatokea kazi ambayo ya kumsaidia mtu, ikawa ataka kutoka pale msikitini. Kuna mtu akamwambia, lakini wewe uko katika itikafu, vipi utatoka msikitini? Akamwambia, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa kwa mmoja wenu akajitokea akafanya jambo la kumsaidia mwenzake, akasaidia haja ya mwenzake, basi ni bora zaidi kuliko mtu yule kufunga mwezi mzima na kukaa itikafu katika msikiti wangu huu. Utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha hizi ibadat taamulia. Kwa hivyo japokuwa hii pia ni sunna na kuna taban ambazo ni za faradhi ambazo hatuna budi lazima tuzifanye, lakini tukifika katika masala ya sunna basi tujue ya kuwa kuna mambo ambayo ni muhimu vile vile yafanywe, watu wasiyapuuze wakayafanya ya kuwa hayo ni mambo ambayo hayana maana. Na katika bidii hizo ni kwa kuwa alhamdulillah watoto wake walitoka ambao walikuwa ni walimu, katika wajukuu zake wametoka ambao wamejifundisha kazi tofauti tofauti. Katika mmoja katika hao ni geologist leo ambaye ajulikana alhamdulillah. Na ni jambo ambalo alikuwa Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui yeye mwenyewe akilipigia debe vile vile kama ambavyo walikuwa wakilipigia wanafunzi wengine wa Sheikh Al-Amin. Sasa hii ndio katika yale mambo ambayo alikuwa amejishughulisha nayo. Taona vile vile ya kuwa kuna masala ambayo yalizuka hapa Mombasa haswa yakaleta kidogo msukosuko baina maulama, ni masala ya stunning. Stunning ni ile mnyama kabla hajachinjwa akapigwa kitu kwenye kichwa ambacho humvunda nguvu kabisa, akawa hana nguvu lakini hafi. Sasa akisha baada hapo ndo akachinjwa. Sasa masala haya yalileta fujo kidogo Kwa kuwa yeye sasa alipotoa fatwa yake alikuwa alitoa fatwa ile kama chief kadhi, na baadaye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi aliposhika chief kadhi naye akatoa fatwa ile ile, lakini kuna baadhi ya mashekhe ambayo walipinga fatwa ile wakisema ya kuwa stunning haifai, na kukawa na mjadala mrefu, lakini wale ambao walikuwa wakipinga hakika hawakuwa na hoja yoyote, kwa sababu aya za Qur'ani ziko. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, kisha Mwenyezi Mungu akataja aina mbalimbali za wanyama, walmunkhaniqatu walmutaraddiyatu walnatihatu wama akala as-sab'u, kisha Mwenyezi Mungu akasema illa ma dhakkaytum, akavua hapo isipokuwa wale wanyama ambao mtawahi kuwachinja. Kwa hivyo maadamu mnyama mmewahi kumchinja hali ya kuwa yuko katika uhai, basi akiwa ampatikana mnyama yule na jambo lolote, ameanguka, sijui amepigwa kitu katika kichwa, sijui amepigwa pembe na mnyama mwenzake, amepigwa risasi, yani jambo lolote lile ambalo litampata, lakini mkamuwahi mkamchinja, illa ma dhakaitum, isipokuwa wale ambao mtawahi kuwachinja kabla hawajafa, basi hao ni halali kwenu. Lakini ikiwa hamkuwahi kuwachinja, basi itakuwa haifai kwenu nyinyi kuwala. Kwa hivyo aya za Qur'ani ziko wazi na vitabu vya fiqh pia viko wazi. So vitabu vya fiqh utaona vinasema mnyama yule ikiwa ameishi walau lahdha, wanatumia tamko la lahdha, walau lahdha kabla hajachinjwa, na basi akachinjwa hali ya kuwa akawa ana uhai, basi zikapatikana zile dalili za kuwa mnyama huyu alikuwa yuhai, kama kutoka damu kwa nguvu na kupiga piga maguu na kadhalika, basi mnyama yule huwa afaa kuliwa maadamu alipatikana hayo. Kwa hivyo jambo hili lilileta msukosuko kiasi fulani, lakini mwishowe mijadala ikafanywa na kadhalika, na wale hawana hoja ya kupinga. Na wale ambao walikuwa wakipinga baadaye na wao wakarudi wakala nyama. Maana walikuwa kwanza wamekataa hata kula nyama, wakasema si hatuli nyama, hatuli, lakini baadaye mwisho walipokinai wakawa ni wenye kula nyama. Katika mambo mengineyo ambayo aliyapinga ni mambo yale ambayo yanaendelea kufanyika kwa bahati mbaya mpaka leo, maovu yanayotendwa katika maulidi, khitma na tahlili na mengineyo. Haya utaona ni mambo ambayo hata katika Hidayatul Atfal yametajwa. Sheikh Al-Amin amesema ya kuwa yale ambayo hufanya baadhi ya watu wakawa wanakusanyika siku tatu wakasoma Qur'ani kwa ajili ya maiti, basi hayo si mambo ambayo yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya kupigwa vita Hidayatul Atfal, kitabu cha Hidayatul Atfal, japokuwa ni kitabu ambacho kilikuwa kisomeshwa madrasa zote katika East Africa kuna wakati fulani, lakini mwishowe yalipokuwa mambo haya watu wameanza kuachana nayo sasa na kujua ya kuwa kumbe haya mambo ya khitma kumbe hayana msingi, kumbe mambo ya tahlili hayana msingi. Sasa ikawa pale sasa chapigwa vita sasa kitabu cha Hidayatul Atfal na kuonekana si kitabu cha kisawasawa, lakini asli kitabu hiki kilikuwa kiko katika madrasa zote za East Africa, si East Africa peke yake, bali hata Pakistani kilikuwa chasomeshwa, Indonesia kilichosomeshwa kitabu hichi. Lakini baadaye ndipo watu walipoona ya kuwa msimamo wa sunna umeanza kushika nguvu, ndipo walipokipiga vita. Katika maovu yanayotendeka katika maulidi ni yale kupigwa matari na kupigwa vile vile nai katika ndani ya msikiti. Na haya si mambo ambayo walianza kuyapiga vita kina Sheikh Al-Amin na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui. Kuna mashekhe ambao kabla yao wao, kama kuna shekhe mmoja aitwa Sheikh Faisal Lamu, yeye aligura mji hasa matari alipoanza kuingizwa msikitini, aligura mji kabisa wa Lamu, akasema iliyobakia sasa ni kuangamizwa tu sisi. Sasa akakimbia Lamu, akatoka Lamu kabisa, kwa kuamini kuwa ni jambo ambalo halifai watu kuingiza ngoma katika msikiti. Lakini ni mambo ambayo yameleta vile vile fujo kubwa, lakini si mambo ambayo ni mageni, watu wameyapinga Kabla yao, kabla Sheikh Lamini na kabla Sheikh Muhammad. Lakini walipoyapiga wao basi likafanywa kama ni mambo ambayo wameyazua wao, lakini hawakuyazua wao, hakika ni mambo ambayo wamepiga vita kabla hapo. Katika mambo ya maulidi ambayo yasikitisha sana ni yale usafiri wake za watu, banati za watu, waenda maulidi sijui ya Takaungu, maulidi sijui ya Malindi, maulidi ya Mambrui, maulidi ya Lamu. Na haya ni mambo ambayo yamesababisha ufisadi mkubwa sana. Mimi mtu mmoja anipa habari namna gani yeye ilitumiwa gari yake, yeye hakujua kwanza kuwa kulikuwa na njama, lakini gari yake mwenyewe ilitumika, yeye alikuwa aona ni jambo la kheri, wenda maulidini Takaungu. Walipofika kule basi ikawa wanaume watatu na wanawake watatu, wanaume wawili na wanawake wawili, wakaingia mwituni wakadisapia, wakaenda zao. Akabakia mwanamke mmoja sasa na yeye. Basi sasa ndio kujua kumbe wale ni wake za watu na wamekuja kwa sababu ya kutaka starehe tu, hawana haja ya maulidi wala habari ya mtume wala nini, wamekwenda haja yao ni ile starehe ya nje ya ndoa zao. Kwa hivyo ni mambo hakika yako. Na si hayo tu, kuna mengi ambayo yamo katika maulidi, itikadat ambazo hazina msingi, kama kuitakidiwa kwa mtume yuhudhuria maulidini. Siku hizi hizi itikadi zijaribu kuzimazimwa, lakini zamani ilikuwa husimama shekhe akasema leo mtume yuhadhir hadhir hadhir, yuko hapa, kwa hivyo mwenye haja yake aombe. Hiyo peke yake ni shirki. Kwa hivyo takdiwa mtume ni kama Mungu, yani kuwa yuko pale, basi yeye ndiye atakayekubali yale maombi ya watu, au pengine kwa itikadi zao ni kwa mtume atazitukua hizo dua zao ende nazo huko juu, ende akazipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Naam, sisikii katoto makatoto. Naam. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yameondoka hivi sasa kiasi fulani, lakini yalikuwako sana, na ilikuwa manake katika baadhi ya mahali hata huko na kiti haswa haikukaliwa na mtu kile kiti, wakitakidi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ankuja ankaa pale. Hata kulitokea kisa wakati mmoja, ilipofika wakati wa kuswali sasa, basi mmoja katika wale mashekhe wakubwa waliokuwa pale na vilemba vyao na nini, akawa ataka kuingia yeye kuswalisha. Basi kuna mtu akamshika akamvuta, akamwambia huna adabu wewe, si mwate mtume aswalishe bwana, maadamu mtume anakuja hapa, mwate mtume aswalishe. Kwa hivyo ilikuwa ni itikadi hizi ambazo zilikuwa ziko katika maulidi. Taban husoma mambo ambayo kuna mambo ambayo yatokamana na hadith maudhu, hata si hadithi dhaifu, hadith maudhu ambazo kwa kusema kama mfano kuwa mtume ameumbwa kwa nuru ya dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo tujaribu sisi kushindana na Wakristo. Maadamu Wakristo wasema Isa ni mtoto wa Mungu, basi na sisi tutasema kwa Muhammad naye ni nuru ya Mungu, ile ile nuru ambayo imeumbwa ya Mungu, basi na hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatoa nuru yake mwenyewe akaikata kidogo akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo hakika ya shirki, na ni mambo ambayo ya itikadat ambazo ni ziko hadithi ambazo ni maudhua ambazo wanaviona wamepiga vita kweli kweli, wakasema mambo haya yakasemwa ndani yake kuwa na ni itikadi nyingine ambazo ni za kishia pia zimo zimetiwa katika maulidi. Kwa hivyo alipinga vikali sana maovu ambayo yanafanyika katika maulidi. Ifika wakati wa adhani utaniambia ishapita, la hawla. Basi nitajaribu kufupisha hapa palipobakia. Katika mambo ambayo